Habari kubwa siku ya leo ambayo na imani kila eneo analizungumzia ni kuhusiana na mvua kubwa ilionyesha siku ya jana na kufanya jiji zima la Dar es Salaam kuweza kusimama, kwa kumaanisha shughuli mbalimbali kusimama. Wapo waliofika majumbani kwao usiku wa manane, wapo waliofika alfajiri, lakini wapo waliowahi kufika. Yote tu ni kushukuru kwamba umewahi kufika. Siku ya leo tupo eneo la Mto Ng'ombe. Mto huu ukitembea nao unakufikisha mpaka eneo la Msimbazi ambao ndio maji haya yanaelekea kama ambavyo unaona. Mvua kubwa ilionyesha iliweza kusababisha adha kubwa sana kwa wakazi wa eneo hili. Daily News Digital tumefika hapa na tumeweza kuongea na baadhi ya wakazi wa eneo hili.
Daraja litusumbua sana kipindi cha kwanza. Sawa. Wakati mafuriko yakija daraja linafunikwa na maji. Ila wakaja makandarasi wakatengeneza. Lakini bado tunaona yale yale. Hii mvua ya jana imekuja, yani mvua ya jana ndio imekuja kutuzilishia nao kabisa kwamba yani matengenezo ni bado. Kama vile pale unavyoona, si umeona vile? Ina maana pale tena ikipiga mvua kama ya jana inachimba tena kwenda vile, ina maana barabara inakuwa haitumiki, na ukiangalia daraja bado jipya, yani hata mwezi mmoja na nusu hujafika toka tuanze kuruhusiwa kutumia sasa. Kwa hiyo tunaona ni bado tatizo liko vile vile, halijabadilika kitu yani. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali tulikuwa tunaomba yani, kwanza kwa mkandarasi labda aliyopewa ya kusimamia hii, inatakiwa achukuliwe hatua. Umeona? Sababu hakuwa makini na kazi yake. Sawa brother. Kwa hiyo hapa cha muhimu naomba kwa serikali wasimamie vizuri, yani upande wa ujenzi wa serikali, kwamba kama wanapotengeneza madaraja wawe makini na wakandarasi ambao wanawapa kazi.
Unaambiwa tembea ujionee, na eneo hili linalotembea ni eneo la Dar es Salaam, Mto Ng'ombe, ambayo siku ya jana bwana eneo hili ulikuwa huwezi kupita, na kama ulipita basi ushukuru Mungu kama uliweza kutoka salama salmini. Hili ni daraja ambalo limejengwa na pembezoni ni jinsi ambavyo hali ilivyo ya daraja hili ambalo limejengwa kama unavyojionea. Hizi ni takataka ambazo zimeweza kutoka huku na kufika kuweza kutuama eneo hili, kitu ambacho kinapelekea hatari zaidi kwa wananchi na wakazi waliofanya makazi katika eneo hili la Mto Ng'ombe. Bado tunaendelea kupata maoni mbalimbali ili kuweza kujua nini hasa kero kubwa kwa wakazi wa eneo hili. Haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yameweza kutokea kufuatia mvua kubwa ilionyesha siku ya jana kama ambavyo tumekuonesha. Hili ni eneo ambalo Mto Ng'ombe umeweza kupita na mto huu unaelekea hadi eneo la Msimbazi. Kwa hivyo tunategemea kuendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ili uweze kujionea, lakini haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yameendelea kwa siku ya leo. Maji haya yametokana na mvua kubwa ilionyesha siku ya jana, na naamini kama we ni Mtanzania unaona hali kama hii, basi kuna kitu unaweza ukawa unajisikia endapo nyumbani kwako pakazingirwa na maji kwa kufikia kiasi hiki. Athari ni nyingi.